Karibu ndugu mpendwa kwa somo letu la siku hii ya leo. Leo tunazungumzia kuhusu kujitolea, sio kujihusisha. Kujitolea sio kujihusisha, bali ni kujiachilia kikamilifu. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Wiki tatu ambazo zimepita tumezungumzia kuhusu kujiachilia maeneo tofauti. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kujiachilia mimi binafsi, pale Mungu anatuuliza wapi upendo wako wa kwanza. Sehemu ya pili ilikuwa ni kuachilia watu wengine wote, na sehemu ya tatu ilikuwa ni kuachilia vitu ili tuweze kuwa chini ya ubwana wa Yesu Kristo peke yake. Asa leo tunaunganisha maeneo yote matatu tukisema ya kwamba ni kujiachilia kikamilifu au total surrender. Ndio maana somo ni kujitolea, sio kujihusisha. Wakati unajitolea ama unajitoa kwenye jambo, hauhusiki tu, kuna tofauti. Ni zaidi ya kuhusika. Nakumbuka zamani, miaka mingi iliyopita, nilimsikiliza motivational speaker mmoja ambaye jina lake sikumbuki, ambaye alizungumzia kuhusu mlo mmoja unayeitwa egg and ham sandwich. Kwa Kiswahili ni sandwich au mkate ule ambaye ndani yake umetengenezwa kuna yai na kuna nyama ya nguruwe. Na alisema kwenye mlo ule ambao watu wanaupenda sana, kuna wahusika wawili wakuu. Kunaye kuku anayetega yai alafu anajiondokea anaenda zake, na kunaye nguruwe ambaye ili upate kula nyama ya nguruwe, yule nguruwe lazima afe. So kwenye mlo huu wa egg and ham sandwich, kuku amehusika tu kwa kutega yai, ameenda zake, yuko huru kabisa. Lakini ili upate nyama ya nguruwe, nguruwe ametolewa uhai ama ameachiliwa kikamilifu ili upate mlo ule mzuri. Kuku alihusika tu kwa umbali, lakini nguruwe maisha yake yako pale. So nataka nikujulisha kwamba ndugu yangu, dada yangu, kwa maisha yako na maisha yangu, Mungu hahusiki tu, bali Mungu amejitolea, alijitolea, anaendelea kujitolea na atajitolea kikamilifu kwa maisha yako. Unapoangalia Mungu Baba, wakati ametuumba kwa sura na mfano wake, mwanadamu tumepotea, amemtuma mwanawe wa pekee aje achinjwe sadaka. Yohane 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu kiasi kwamba alikupenda wewe na mimi kiasi kwamba akamtoa mwanawe wa pekee aje achinjwe sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Jamani, huko ni kujitolea kwa ajabu sana, ni upendo wa ajabu sana. Mwanawe Yesu anashuka duniani, anatuambia hakuna upendo mkubwa kuliko huu kwenye Yohane 15:13. Mtu anayetoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. So tunaona Baba ametupenda na upendo usio na kipimo. Mwana ametupenda mpaka ametoa maisha yake. Ni kwamba Utatu Mtakatifu wamejitoa kikamilifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kwa maana hata Roho wao Mtakatifu, Roho wa Baba na Mwana, yuko pamoja nasi leo, anaendelea kutusaidia kwenye safari hii ya wokovu. Kujitolea kikamilifu. Mungu hajahusika tu na wokovu wako na maisha yako, mbali amejitolea kikamilifu. Swali kwako na kwangu leo ni mimi na wewe kwa Ukristo wetu tumejitoa kikamilifu au tunahusika tu? Tunajitolea kabisa au tunahusika tu? Kwa wokovu wako na wokovu wangu, je, umejiachilia maeneo yote matatu? Umejiachilia wewe binafsi? Umeachilia watu wengine? Umeachilia vitu au umechukua wokovu kwa urahisi rahisi, jinsi watu wanavyosema tunaokolewa kwa neema tu, kwa hivyo tunaweza chezea wokovu kwa maana neema itatuokoa tu. Ndugu yangu, dada yangu, wokovu ni zaidi ya kusema naokolewa kwa neema tu. Tulisema kwa Kiingereza grace rides on nature. Wokovu unatembelea juu ya maeneo au mazingira ambayo yaliandaliwa. So mimi na wewe lazima tuandae mazingira mazuri ili wokovu huo upate kuwa ndani yangu na ndani yako, na tubaki ndani ya wokovu milele yote. Barua ya Paulo kwa Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 12 na 13. Paulo anatuambia, wapenzi wangu, Nilipokuwa nanyi mlinitii daima, na hata sasa niwapo mbali nanyi, endeleeni kutii. Fanyeni kazi kwa hofu na tetemeko kwa ajili ya ukombozi au wokovu wenu. Endeleeni kufanya kazi kwa hofu na tetemeko. Paulo anatuambia wokovu wetu haujakamilika. Ya Kiingereza inasema continue working with fear and trembling to complete your, kukamilisha wokovu wenu. Ndugu yangu dada, hatujafika mpaka mwisho. Tukifika mwisho tutakuwa tumefika. Anasema tuendelee kufanyia wokovu wetu kazi, kwa maana hatujakamilika. Tuendelee kujitoa, tufanye kazi kwa hofu na tetemeko, sio kuhusika tu, just being there kama kuku kutega yai na kuondoka, mbali kujitoa kikamilifu kama nguruwe, ndio ule egg and ham sandwich. Mstari wa 13 anasema hivi, kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu. Hata sasa bado Mungu anafanya kazi ndani yako na kazi yako, hajachoka kujitoa kwa ajili yako. Ndio maana amemtoa Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi ndani mwetu. Kazi gani anafanya? Ya kuwapeni uwezo, ya kutupa uwezo wa kukataa na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake mwenyewe. Uwezo wa kukataa uovu wote ili tutekeleze mambo yanayoendana na yetu. Hajachoka, kwa maana wokovu wako hujakamilika. Ndio alikufa msalabani akakuokoa, lakini wewe kuna kazi ya kufanya ili ukombolewe. Mungu bado yuko kazini daima, amejitolea kikamilifu, anakupa uwezo wa kukataa maovu yote, lakini wewe ndio utaamua kama utakubali uwezo huo ama utasema tunaokolewa kwa neema. Utasema tu mimi ni Mkatoliki, niko sana, napokea Ekaristiya. Haitoshi kama hauishi ndani ya Kristo. Anataka tuwe na matendo kwenye wokovu wetu. Imani bila matendo imekufa. Tuweze kujitoa wala si kuhusika. Ukristo wetu uwe ni maisha, ni kujitoa milele, sio kwa muda, sio kuhusika tu. Umefagia kanisa tosha, umetoa hela yako tosha, umetoa fungu la kumi tosha. Hiyo ni kana kwamba unamhonga Mungu uendelee na vituko kule nje. Huo sio wokovu. Wokovu ni kujitoa, wokovu ni maisha, wokovu sio fashion. Wakati fulani kwa kanisani, kule nje vituko lasha. Wokovu ni kila mahali na kila wakati. Lazima tujiachilie maeneo yote matatu. Mimi mwenyewe hata kama nitakufa, hata nikikondolewa jicho na mauti na kifo kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, niwe tayari kuachilia wengine, shikamane na wengine mpaka watanizuia nisiishi wokovu wangu, mbali niishi wokovu wangu no matter what watu wengine wanafanya, kazini, nyumbani, kwenye ndoa, kwenye watoto, marafiki, wasifanye nikose kutii njia za Mungu. Niachilie vitu nishikamane nazo, nijiachilie mwenyewe, nimtumikie Mungu kikamilifu. Nakumbusha tu kuhusu barua nyingine ya Paulo kwa rafiki yake na mtoto wake wa kiroho Tito. Tito sura ile ya pili mstari wa 11 hadi 15. Tumezungumzia kwa mafundisho aliyepita zaidi mstari wa 11 na 12 inayozungumzia kwamba maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema imeajiliwa kuokoa wewe na kuokoa mimi, watu wote dunia nzima. 12 nasema neema hiyo yatufunza. Kazi ya neema kuokoa, alafu ikufundishe, alafu ikuwezeshe kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Huu ndio wokovu. Neema inakuokoa, inakuamuru uachane na uovu wote na tamaa za kidunia. Tuwe na kiasi, self control. Tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Ndio kazi kubwa ya neema, inakuwezesha unaendelea kufanyia wokovu wako kazi kwa hofu na tetemeko, tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunaitumainia. Kuna siku tunaitumainia na tunaifanyia kazi kwa hofu na tetemeko. Ndio Paulo anavyotuambia. Wakati utakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunasubiri. Mstari wa 14 anasema yeye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Alijitoa, alijitolea kikamilifu, hakuhusika tu, mbali alijitoa mwenyewe maisha yake kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka katika uovu wote. Alijitoa atung'oe kwa uovu, sio tubaki kwa uovu tukisema neema inatosha.
Neema hiyo lazima ukubali kushikia naye, ikuondoe kwa uovu. Imekuja kukung'oa kwa uovu wote na kutufanya watu safi walio wake yeye mwenyewe, watu walio na hamu ya kutenda mema, watu safi, watu wanaotafuta utakatifu, walio wake yeye mwenyewe. Ya Kiingereza nasema tuwe wake pekee, only his, sio his na dunia. Watu wake yeye mwenyewe, na kutufanya tuwe na hamu, kiu ya kutenda mema kila wakati. Sio kanisani tu ni haleluya, kule nje vituko. Sio kanisani napokea Karistia, kule nje ni hongo. Huo sio Kristo. Huo sio kujitoa. Mungu anataka mimi na wewe tujitoe kabisa, tujitolee kikamilifu, tuache uovu, tuwe wake peke yake, sio wa ulimwengu. Tuwe na kwenye wokovu kamili, tuokoke kweli kweli, sio kwa midomo tu. Watu wenye hamu ya kutenda mambo mema, viumbe vipya vinavyojitoa, kwa maana ni vipya milele yote, sio kwa masiku, sio kwa muda fulani. Wokovu ni safari ya milele. Ukristo ni safari ya, sio kuwa kama chameleon anayebadilika na mazingira, anayebadilika na hali. Ukienda kazini sura nyingine, ukienda nyumbani sura nyingine, kanisani haleluya. Ni lazima tubadilike ndani na nje. Mstari wa 15 nasema, basi sema mambo haya, natumia mamlaka yako yote, ukiwahimiza na kuwaonya wasikilizaji wako, mtu yoyote na asikudharau. Paulo anamwambia kijana Titus, na anakuambia wewe na mimi leo, fundisha na utumie mamlaka yako, tena mamlaka yote. Jitoe kikamilifu, usiwe vuguvugu, usiwe baridi kidogo moto kidogo. Mungu anasema atakutapika walio vuguvugu. Anasema wahimize na uwaonye na usiwaogope, waambie ukweli. Wakikuchukia acha kuchukia, lakini mwambie ukweli. Ukweli unauma, lakini unaokoa. Ndugu yangu, dada yangu, tuambiane ukweli, tuokolee kweli kweli, sio kuchezea wokovu, sio mguu mmoja kanisani mwingine duniani. Wakorinto wa pili 6 mstari wa kwanza na wa pili inatuambia, basi tukiwa wafanyikazi pamoja na Mungu, tunawasihi msikubali ile neema mliyopokea kutoka kwa Mungu ipotee bure. Paulo anakuomba mimi, anatulilia, neema imetuokoa bure, tusipoteze bure. Kupoteza neema ni kupoteza wokovu, kwa maana neema ndiyo inayokuokoa. Haustahili, sistahili. Sasa nikipoteza ile neema, nimepoteza wokovu. Mstari wa pili unasema, Mungu asema hivi, wakati wa kufaa nimekusikiliza, wakati wa wokovu nimekusaidia. Basi sasa ndio wakati wa kufaa, sasa ndio siku ya wokovu. Anajua jokoka kikamilifu. Anawaandikia Wakristo, anawaambia siku ya wokovu ni leo. Wokovu ni safari ya kila siku, kila dakika, kila sekunde. Anawaambia Mungu amejikomiti, amejitoa kikamilifu. Siku ya kuokolewa alituokoa, alishakuwa msalabani, akamaliza ya kwake, iliyobaki ni ya kwako na ya kwangu, ili tuwe kwenye wokovu wa kweli. Tuache kuchezea wokovu wetu, tuache kuchezea Ukristo wetu. Mungu ameshajitoa, amekufa sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wewe na mimi, je, tumejitoa kikamilifu kwa ajili ya wokovu wetu? Au tunahusika tu kama yule kuku anayetega yai anaondoka? Vuguvugu, tutatapikwa. Wengi wamealikwa, wachache wameteuliwa. Mimi na wewe tuko kwenye wengi, tuko kwenye wachache. Sikiliza Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi 5, anakuambia nini? Mungu anasema kwa mamlaka wa kanisa la Sardi andika. Leo anaandika kwenye kanisa lako, si la Sadia leo. Mahali ulipo, mimi hapa Mombasa leo. Mimi niliye na roho saba za Mungu na nyota saba, anasema hivi, anatuambia, nayajua mambo yako yote. Anayajua yako, anayajua ya kwangu yote. Hauwezi ukamficha Mungu. Unaweza ukajidanganya, unaweza ukadanganya watu kanisani sana, lakini Mungu hauwezi mdanganya. Unaweza pokea kanisa ukadanganya watu, wewe ni mtakatifu mno, lakini Mungu huwezi mdanganya.
Unaweza imba haleluya sana, nimeokoka sana, lakini Mungu huwezi mdanganya. Anaangalia moyo, haangalii mikono na matendo na midomo. Bwana anaangalia moyo. Anasema nayajua mambo yako yote, najua unajulikana kuwa una uhai, kumbe umekufa. Kwa kujulikana kule nje unajulikana una uhai. Kwa kujulikana katika praise and worship unajulikana una uhai. Kwa kujulikana kwa kuhubiri unajulikana una uhai. Mataifa yote yanakujua. Lakini Mungu anasema kumbe umekufa. Yeye akikuangalia anaona dead, unanuka ndani. Yaani jamani, tusichezee wokovu wetu, tusichezee Ukristo wetu, kwa sababu anasema hatujajitoa kikamilifu, tuko lukewarm. Wokovu na udunia, mguu mmoja kanisani, mwingine duniani, mguu mmoja kanisani, mwingine kwenye ufisadi. Hiyo ni kawaida siku hizi, hongo ni kawaida. Mguu mmoja kanisani, nyumbani, mke wako kule kando, nyumba ndogo, kawaida. Mpaka naenda kwenye bunge kupitisha mswada ya kuwa na wake wengi wa Kristo. Mguu mmoja kanisani, mwingine kwenye ushirikina, uchawi. Imekuwa ni kama kawaida, mpaka naenda kuroga mpaka kanisa. Mungu atuhurumie sana. Mguu mmoja kanisani, mwingine kwenye ulevi na tunautetea. Mguu mmoja kanisani kwa Kristo, mwingine kwenye mila ya desturi za mababu aliyekufa. Nasema mwacha mila ni mtumwa, mwacha Kristo ni mtumwa. Ndugu yangu, mila ya kwanza ni mila ya Mungu. Wazee wetu wamekuja baadaye, wameanza wakati mwingine vituko bila kuelewa. Vile leo tuna vituko vingi, leo tuna umalaya, tuna nini, tuseme pia ni mila yetu, watoto wetu wafuate. Mungu atuhurumie, Mungu asamehe. Anasema huwezi mtumikia Mungu na fedha. You cannot serve God and mammon. Ni uamue kimoja, lazima ukiachilia, usishikamane nacho, ushikamane na Mungu peke yake. Vingine vipo kwa ajili ya kumtukuza Mungu, wala si kukutawala wewe na mimi. Ndugu yangu, dada yangu, tusihusike tu kwenye safari yetu ya wokovu, tusihusike tu kwenye Ukristo wetu, mbali tujitoe kikamilifu kama yule nguruwe kwenye ule mlo wa egg and ham sandwich. Alijitoa ama ametolewa kikamilifu. Kuku alitaga yai akaondoka. Wakristo wengi tuko vile. Ndio maana Mungu anasema wengi wamealikwa, wengi wao kanisani, wengi wao kwenye Ukristo, wengi wanalia ni wokovu, lakini wachache ndio wataingia mbinguni, kwa sababu wengi wamehusika tu, ni mahali pa kushikilia tu, lakini hajaungana na mzabibu vikamilifu. Mstari wa pili anasema amka, tunaitwa tuamke. Anasema imarisha chochote chema kilichobakia kabla nacho hakijatoweka kabisa, kabla hakijakufa. Mungu anajua kuna kizuri kidogo kiko ndani mwako na ndani mwangu. Anasema tuamke, tufungue macho. Anasema tukiimarishe kabla hakija kufa. Maana mpaka sasa Mungu anasema na sijayaona matendo yako kuwa ni makamilifu mbele ya Mungu wangu. Sijayaona. Malaika huyo anaandika matendo yako na yangu hayajakamilika. Wokovu wetu haujakamilika. Hakuchinjwa sadaka tubaki kwenye dhambi tusema neema inatuokoa. Alituchinja neema ituokoe, isaidie kuishi maisha safi. Ndio maana anasema hatujakamilika bado, tuna kazi ya kufanyia, tuna kazi ya kujitoa sawasawa. Ndio maana anaambiwa tuamke, sio kuchukua rahisi rahisi tu, sio kuhusika tu, mbali kujitoa kikamilifu. Mstari wa tatu nasema kumbuka basi yale uliyofundishwa na jinsi ulivyoyasikia, uyatii na kutubu. Tunaitwa leo tufanye toba, tutii neno la Mungu, sio kushikilia tu mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka. Tuyatii na tutubu. Usipokesha nitakujia ghafla kama mwizi, asema Bwana, na wala hutaijua saa nitakapokuja. Hatari ya kuhusika tu, atakuja kama mwizi, anakuita uanze kufanyia wokovu wako kazi tena, usione kana kwamba ulifika. Anasema acha uovu wote, anasema fanyia Ukristo wako na wokovu wako kazi kwa hofu na kutetemeka.
Sio jambo la kuchezea. Tusimzoee Mungu sana. Familiarity breeds contempt. Kuzoea mtu sana kunaleta dharau ndogo ndogo. Ndio maana tumeacha kufanyia wokovu wetu kazi, tumekaa kwenye comfort zone. Anasema hatujafika bado. Mstari wa 4 anasema, lakini wako wachache huko Sadia, wako wachache huko Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Botswana, wako wachache Zimbabwe, Amerika, China. Anasema wako wachache ambao hawajachafua mavazi yao, bado ni meupe. Hao wanastahili kutembea pamoja nami, wamevaa mavazi meupe. Ndugu yangu, dada yangu, wakati tulibatizwa tulipatiwa kitambaa cheupe. Ukaambiwa kitambaa kile ni nguo yako ya wokovu, nguo yako ya Ukristo, safari ya wokovu, uirudishe kwa Baba ikiwa white. Ya kwako iko namna gani? Bado iko white ama imechakaa na matope? Wachache wataokolewa, wale ambao walijitoa sio kuhusika, wale ambao wako kwenye wokovu kweli kweli, wale ambao wanatembea na Kristo. Ni wengi wamealikwa, wachache wataokolewa. Ndio anasema kuna wachache kati yenu. Kuna tofauti, kwa maana wale wamejitoa hajahusika tu, wale kila siku wanafanyia wokovu wao kazi, sio kupoteza neema bure tu. Mstari wa 5 anasema mshindi atavikwa hivyo kwa mavazi meupe, mavazi meupe, nami sitalifuta jina lake kutoka katika kitabu cha uhai. Sitalifuta. Kuna majina mengine yatafutwa. Tena nitamkiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika wake. Mungu anasema wale wachache ambao wanang'ang'ana kufanyia kazi wokovu wao, wale ambao hawahusiki tu mbali wamejitoa wenyewe, anasema majina yao hatayafuta. Inamaanisha kuna majina yatakayofutwa. Ndio maana Bwana anasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Lakini wale watakaa kwenye wokovu mpaka mwisho, wale wataishi kulingana na mapenzi ya Mungu, anasema hatafuta majina yao, bali atawavika nguo nyeupe. Watakaosalia mpaka mwisho, majina yao hayatafutwa. Ndugu yangu, dada yangu, mimi na wewe tung'ang'ane, tubaki kwenye safari mpaka mwisho, tujitoe kikamilifu. Wokovu na Ukristo ni maisha ya milele, iwe ni lifestyle kabisa. Tubaki kwenye kundi la wachache walioteuliwa, sio kwa wengi wanaoelekea njia kupotea. Mlango wa kwenda motoni ni mpana mno, hiyo njia ni pana mno. Mlango wa kuingia mbinguni nyembamba. Kristo anasema lazima tung'ang'ane tuingie, sio kuhusika tu, kuna kung'ang'ana. Siku moja Petro, ambao wameacha vyote, walikuwa wanavua samaki usiku kucha, hawajapata kitu. Yesu amekuja amehubiri kwenye meli yao ile, kwenye boti yao ile. Baadaye amesema tupeni nyavu kule kule deep sea. Wanaambia Bwana, tumevua siku nzima hajapata kitu. Anambia jamani, jaribuni. Wakati walipata samaki wengi, Petro aliogopa akamwendea akamwambia, Bwana, ondoka kwangu, sistahili kuwa mbele yako. Kristo akamwambia usijali, kuanzia leo mtakuwa wavuvi wa watu. Biblia inasema wakawacha vyote. So kwenye Marko 10:28 hadi 30, Petro anauliza swali. Anauliza Kristo, kwa sababu sisi tumejiachilia wenyewe, hata tuko tayari kufa kwa ajili yako. Sisi tumeachilia hata familia zetu, tumeachilia watu wengine wote, tumeacha vyote, hata meli zile boat zetu tumewacha, samaki wengi tuliopata tumewacha kwa ajili yako. Tutapata nini? Na Kristo hapa anawaambia, aliyeacha chochote kwa ajili yangu na ufalme wa mbinguni, alichoacha atapata mara 100 hapa duniani. Yaani utabarikiwa mara 100 na ufalme wa mbinguni utakuwa ni wa kwako. Lakini anaambia pamoja na mazuri yote, anaambia pia na mateso. Kwa ajili ya ufalme wa mbinguni mtateswa, mtatukanwa, mtapigwa mawe, mtawekwa kwenye misalaba, mtateseka kwa ajili, lakini neema ya Mungu inatosha. Ndio Mungu anavyoambia, baraka hamtapungukiwa, mtakuwa na nyina kweli. Kwenye Wakorintho wa kwanza 15:58 Mungu anasema, basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayofanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure, haitaenda bure. Mungu ana njia zake za kulipa.
Anasema msiogope. Petro na wengine mmeachilia vyote. Kizazi cha leo tunaitwa tujiachilie wenyewe, tuachilie wengine, tuachilie vitu zote. Anasema haitapotea bure. Anasema nitakuwa pamoja nanyi. Petro na mitume, kanisa lile la awali tuliona waliwacha vyote, Mungu akawa nao, akawatumia kwa njia ajabu sana. Petro, popo wa kwanza, kivuli chake kinaponya na kutoa mapepo, anointing, uwepo kwa ajili ya kujiachilia, kuachilia wengine, kuachilia vitu. Mungu anamjaza anointing ya ajabu sana. Hakuwawacha, alitembea nao kwa maana walijiachilia kikamilifu, wakajazwa. Hawakuhusika tu. Mahubiri haya yalikuwa na nguvu na uwezo. Wanahubiri watu wanapona, wanahubiri mapepo yanaondoka, wanahubiri ishara na miujiza inaandamana nao, kwa sababu wamejiachilia kikamilifu. Na pamoja na hiyo, kama Kristo alivyoagiza, hawakuwahi pungukiwa na kitu, hawakuwahi kosa, ingawaje waliwacha samaki wote na biashara zao, hawakuwahi pungukiwa. Hata kifo kikiwakondolea macho, hawakuwa wanatishika. Wanatishwa, wanasimama na Kristo. Nikimalizia na Matendo 4:31-34, wakati Petro amewekwa gerezani, baada ameachiliwa, wameenda wamekutana na kanisa, wanasali, wanajiuliza kama tutatii mwanadamu au Mungu. Wanasema hata kwenye vitisho, hata kwenye kutupwa jela, hata kwenye kutishwa na kifo, tutasimama na Kristo, hatuta yumba yumba. Tutafanyia wokovu wetu kazi kwa sala, kwa hofu na mtetemeko, kwa maana anamwogopa Mungu pekee wala sio mwanadamu. Wanasema hivi, walipomaliza kusali pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa, nao wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila uoga. Haleluya! Wametishwa na kifo, kufungwa gerezani, wakaingia kusali kumlilia Mungu. Walipokuwa na sali, wanasema kutokea mtetemeko, mbingu imeachilia nguvu, ile eneo yote ikatetemeka. Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakapewa nguvu mpya, wakapewa neema mpya, wakahubiri bila uoga wowote, kujitoa kikamilifu. Mstari wa 32, jumuiya yote ya waumini ilikuwa na moyo mmoja na roho moja, nia moja, moyo moja, roho moja. Wanamwelekea Mesia peke yake, hawajagawanyika kwenye mioyo yao kama Wakristo wa leo. Mguu mmoja kanisani, mwingine ushirikina. Mguu mmoja kanisani, mwingine kwenye mamlaka ya politics na vituko vya politics. Mguu mmoja kanisani kule wanasaidia watoto wadogo watoe mimba. Mguu mmoja kanisani, nyumba ndogo, choo kule Tanzania anasema. Yaani tumechanganya changanya sana. Hawa walikuwa na nia moja, roho moja, moyo moja. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi. Hawakuweka chochote. Nyumba yangu ikawa ni nyumba yetu, gari langu likawa ni gari letu. Inaendelea kusema, ila waligawanya vyote walivyokuwa navyo. 33 inasema, mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana Yesu, naye Mungu akawapa baraka nyingi, mali nyingi. Ya Kiingereza nasema riches, utajiri. 34 inasema hakuna mtu yoyote aliyetindikiwa kitu, hawakuwahi pungukiwa. Mungu aliahidi kuwa nao, akaa nao kweli, akawajaza na neema, wakatenda ishara ya miujiza mikubwa. Pamoja na hiyo hakosa chakula, hakosa pa kulala, waliteseka pia, lakini wakafa kwa ajili ya Kristo. Leo wako mbinguni, wanajenjewa na Mungu milele yote. Walijiachilia kikamilifu kama yule nguruwe kwenye ule mle wetu wa kwanza, sio kama kuku aliyetega yai akaondoka. Leo mimi na wewe tuombe neema ya kujiachilia kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu, ili Mungu awe kweli, Kristo awe kweli, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Sio mwokozi tu, sio kwenye raha tu, bali awe Bwana master wa maisha yangu. Tuombe neema leo, jinsi Mungu alivyojitoa, anaendelea kujitoa mpaka leo. Roho yake anafanya kazi ndani yetu, asaidie, atajitoa milele yote. Nami mimi na wewe leo tujitoe sawasawa kwa Mwenyezi Mungu. Hatutapungukiwa, atatupigania, atatulinda, atatujaza na neema, Matendo makuu yataonekana, baraka hatapungukiwa, na mwisho wa safari baraka kuu zaidi milele yote na yeye mbinguni. Funga macho yako, sema na Bwana. Kama ulikuwa umejitoa vuguvugu, mguu mmoja kwa Kristo, mwingine duniani, mwingine kwa nyumba ndogo, mwingine kwa umalaya, mwingine kwenye wizi, kwenye hongo, kwenye ufisadi, mwingine kwenye wivu, chuki, yale mambo ya kidunia tunajua, mwingine kwenye ulevi. Omba Mungu akuhurumia, akusamehe. Ita damu yake, alichinjwa akajitoa kamilifu. Alika damu yake kuosha itakase, na ualike neema ya kujitoa kikamilifu wewe mwenyewe, kuachilia wengine na kuachilia vitu. Ushikamane na vitu vile, vitu na baraka nyingi walipokea zilimtukuza Mungu. Mali si mbaya, lakini wacha imtukuze Mungu milele yote. Mungu mwema, nakushukuru. Asante tena kwa zawadi ya uhai na afya. Asante ya kujitoa kwa ajili yangu kikamilifu, kwa ajili ya msikilizaji wangu anayetazama video hii. Ulijitoa kikamilifu kwa ajili ya dunia nzima, ukachinjwa sadaka ili tuokolewe. Naomba nasi tupe neema hiyo ya kujitoa kwako kikamilifu, total surrender, kujiachilia, kujitolea, wala si kuhusika tu na Ukristo wetu na wokovu wetu, bali tuwe tayari kuwa ndani yako naye ndani yetu. Hata kama mauti itatukonolea macho, tubaki kwenye wokovu. Hata shida zikija, tubaki kwenye wokovu. Hata challenges za aina gani zije, tubaki na wewe. Tujitoe wenyewe, tutoe wengine, tuwasarende wengine, na vitu vyote viwe kwa ajili ya sifa na utukufu wako, ili hapa duniani utuponye, utufungue, utubariki, utulinde mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.